Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, ambaye amejitokeza kama mkosoaji mkali wa serikali ya Kenya Kwanza, amesimama kuvikashifu vyombo vya usalama kwa kuongezeka kwa visa vya ukatili wa polisi na mauaji dhidi ya Wakenya wasio na hatia. Haya yanajiri huku viongozi wa kisiasa wakijitokeza na kuikashifu serikali kuhusiana na mauaji ya watu 6 hivi majuzi katika kaunti ya Narok kwenye mzozo wa ardhi wa Angata Trans Mara, wakitaka watu waliotoa maagizo ya kutumika kwa risasi washtakiwe mara moja na serikali itoe fidia kwa familia zilizoathirika.
When you participate in commission of a criminality, even if it is an order from your post to commit criminality or violate the law, know that when you will be at the docket, ukifika mbele ya sheria utakuwa wewe peke yako.
Sisi tunaendelea kusisitiza kwamba maafisa wetu wa usalama, ile majukumu wamepewa ni kulinda mali na maisha ya Wakenya. Haijalishi kama askari ako kwa danger gani, utakani kutumia lethal force. Na ikifika mahali umelazimika kupiga risasi, inasemekana kwamba piga risasi to immobilize, not to kill. Lakini ukipiga mtu risasi na kufe, kuna uwezekano umempiga kwa kichwa au umempiga risasi kwa mgongo. Hautaki tuendelee kama na maisha katika hali kama hiyo.